Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, na tuanze uchambuzi wetu huu, tuanzie pale Israeli ambapo tunaambia kwamba nchi hiyo imeendelea kuishambulia nchi ya Gaza. Wanasema ukanda wa Gaza umeendelea kushambuliwa siku ya Jumamosi hii, huku waziri wa Israeli anayehusika na vita akitishia kujiuzuru. Serikali ya Israeli inakabiliwa na shindikizo kubwa kutokana na mwenendo wake katika operesheni ya kijeshi huko Gaza. Kwa mujibu wa mashuhuda na ripoti za waandishi wa habari wa shirika la habari la AFP, wanasema mashambulizi ya Israeli yamepiga katika maeneo tofauti katika ukanda wa Gaza na kuelekezwa zaidi katika upande wa katikati mwa eneo hilo la Palestina. Mashambulizi hayo yanajiri licha ya uchunguzi dhidi ya Israeli baada ya ndege zake za kivita kufanya mashambulizi kwenye shule inayosimamiwa na shirika la Umoja wa Mataifa linalowahudumia wakimbizi wa Kipalestina la UNRWA. Jeshi la Israeli limekiri kufanya mashambulizi hayo katika kambi ya wakimbizi ya Nuseirat, likidai kuwa lililenga kambi ya wanamgambo wa Hamasi na kuwaua magaidi 17. Wakati hayo yakiwa yanaendelea kule, tunaambiwa nchini Ufaransa, Rais Macron amempokea Biden katika ziara rasmi mjini Paris. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amempokea hii leo Rais wa Marekani Joe Biden, yupo katika ziara hiyo rasmi nchini humo. Viongozi hao wawili wanapanga kufanya mazungumzo ya pande zote mbili katika makazi ya Rais Macron na kisha kufuatia na mkutano wa pamoja na waandishi wa habari. Rais wa Marekani aliyeko ziarani nchini Ufaransa aliwasili siku ya Jumatano na kushiriki katika maadhimisho ya kumbukumbu ya miaka 80 tangu vikosi vya Marekani na nchi washirika vilipoanzisha operesheni kuikomboa Ulaya dhidi ya Ujerumani iliyokuwa ikitawaliwa na Wanazi wakati wa vita vikuu vya pili vya dunia katika kile kinachoitwa kwamba D-Day. Biden na Macron watajadili changamoto mbalimbali za kimataifa ikiwa ni pamoja na msaada wa Ukraini na kuandaa mkutano wa G7 huko Italia na ule wa NATO katika mji wa Washington. Na kule nchini Denmark tunaambiwa kwamba viongozi wamelani shambulio dhidi ya waziri mkuu wa Denmark. Viongozi mbalimbali wa Ulaya wamelani vikali shambulio dhidi ya waziri mkuu wa Denmark Mette. Wanasema kwamba mwanasiasa huyo alishambuliwa katika uwanja katika mji siku ya jana Ijumaa na kuzidisha wasiwasi wa ongezeko la ghasia katika bara la Ulaya. Waziri mkuu huyo mwenye umri wa miaka 46 alishambuliwa siku ya jana jioni kwa kupigwa katika viwanja vya Kulveti pamoja. Anaeleza kwamba kushtushwa na tukio hilo. Afisa huyo hata hivyo hakutoa maelezo zaidi ikiwa kiongozi huyo alijeruhiwa vipi. Mashuhuda waliozungumza katika vyombo vya habari nchini Denmark wameelezea kuwa waziri mkuu huyo ameweza kuondoka na kutembea kutoka katika eneo hilo la tukio. Polisi tayari wanamshikilia mwanamume huyo mwenye umri wa miaka 39 anayeshukiwa kuhusika na mashambulio hayo na amefikishwa katika mahakama katika mji wa Kadresti leo hii Jumamosi. Pia mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba raia takribani milioni 400 wa Ulaya wameendelea kupiga kura. Takribani raia milioni 400 wa Umoja wa Ulaya wameendelea na zoezi la kupiga kura leo hii kuwachagua wajumbe katika bunge la Ulaya. Uchaguzi huu ni mojawapo ya matukio makubwa ya kidemokrasia duniani. Vyama vya siasa kali ya mlengo wa kulia vinatafuta kupata uungwaji mkono zaidi katikati mwa ongezeko la gharama za maisha ya kutoridhika kwa wakulima. Vita vya Gaza vya Ukraini pia ni miongoni mwa masuala yanayojadiliwa mno. Uchaguzi wa bunge la Ulaya unafanyika kila baada ya miaka 5 katika jumuiya hiyo yenye wanachama zaidi ya 27. Uchaguzi huo ulianza siku ya Alhamisi wiki hii nchini Uholanzi na utakamilika siku ya Jumapili wakati nchi nyingi zitakapokamilisha zoezi la uchaguzi. Matokeo ya awali yataanza kutolewa jioni hii baada ya vituo vya kupiga kura kufungwa katika nchi zote za wanachama. Na kule nchini Kongo tunaambiwa zaidi ya raia 50 wameuawa na waasi wa ADF mashariki mwa DRC. Zaidi ya watu 50 wameuawa wiki hii katika mashambulizi ya waasi wa ADF mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku watu wengi wakiendelea kuyahama makazi yao. Waasi hao wa ADF wenye mafungamano na kundi la kigaidi linalojiita Dola la Kiislamu la IS wameuawa na limeua watu 13 katika mashambulio ya siku ya Alhamisi wiki hii katika vijiji vitatu huko Beni katika jimbo la Kivu Kaskazini. Hayo yameelezwa na Kinos Katuo, kiongozi wa mashirika ya kiraia katika kitongoji cha Mamove. Kundi la ADF ambalo asili yake ni waasi wenye itikadi kali za Kiislamu kutoka Uganda wamekita mizizi kwa karibu miongo mitatu huko mashariki mwa Kongo. Tangu mwaka wa 2021 majeshi ya Kongo pamoja na Uganda yameendesha operesheni za pamoja dhidi ya ADF huko Kivu Kaskazini pamoja na Ituri, lakini yameshindwa kukomesha mashambulizi dhidi ya raia hao. Mpenzi mtazamaji, tukiwa bado tuko hapo hapo Kongo, tunaambiwa kwamba waliopanga mapinduzi yaliyoshindwa wamefikishwa mahakamani DRC. Kesi ya watu 51 wakiwemo Wamarekani watatu wanaotuhumiwa kujaribu kupindua jamhuri ya rais. Kesi ya watu 51 wakiwemo Wamarekani watatu wanaotuhumiwa kujaribu kumpindua rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mwezi uliopita imeanza. Kesi hiyo inaonyesha moja kwa moja kwenye TV pamoja na redio ya taifa kutoka jela ya kijeshi ya Ndolo katika mji mkuu wa Kinshasa. Washtakiwa hao wamefikishwa katika mahakama ya kijeshi wakiwa wamevalia mashati ya bluu pamoja na manjano, ikiwa ni mara ya kwanza kuonekana hadharani tangu mapinduzi hayo kushindwa. Waliokamatwa wakati wa mashambulizi kwenye ikulu ya rais na nyumba ya mshirika wa rais Felix Tshisekedi wanakabiliwa na mashtaka mengi ikiwa ni pamoja na kufadhili ugaidi, mauaji pamoja na jaribio la mauaji. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imesema kwamba haijapewa fursa ya kuwafikia raia wake walioko kizuizini. Watu 6 waliuawa wakati wa jaribio la mapinduzi tarehe 19 Mei, akiwemo mshtukiwa na kiongozi wa njama hiyo Christian Malanga. Washtakiwa wengine walizuiliwa baada ya mashambulizi dhidi ya Palais de National na nyumba ya Vital Kamerhe ambaye pia ni spika wa bunge. Ripoti za vyombo vya habari vya ndani vimesema kwamba mshambuliaji au washambuliaji hao walikuwa ni wanachama wa vuguvugu la New Zaire lenye uhusiano na Malanga, mwanasiasa wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye alipata uraia wa Marekani. Mwanawe Margaret Malanga ni miongoni mwa raia wa Marekani waliokamatwa. Mwingine ni Tyrese Thompson mwenye umri wa miaka 21 ambaye familia yake iliambia BBC wiki hii kuwa hawakuwa na wazo lolote jinsi alivyojiingiza katika mpango huo. Video zilizochukuliwa mjini Kinshasa baada ya tukio hilo zimeonyesha Bwana Thompson akipigwa na kitako cha bunduki na kupigwa mara kwa mara kichwani na vikosi vya usalama vya Kongo. Watu wengine wa mataifa tofauti pia walihusika na wako mahakamani, kulingana na msemaji wa jeshi Jenerali Sylvestre Ekenge. Anasema mmoja ni raia wa Kongo ambaye ana uraia wa Ubelgiji na pia kuna raia wa Canada mwenye asili ya DRC Congo. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende Rwanda ambapo tunaambiwa kwamba nchi hiyo kwamba mpango wa London kuwatuma waomba hifadhi Kigali unazidi kupingwa. Maafisa wa serikali watakuwa wanakiuka sheria kwa kutekeleza mpango wa Uingereza wa kuwafukuza waomba hifadhi kwenda nchini Rwanda, ambapo wataenda kinyume na agizo la mahakama ya haki za kibinadamu ya Ulaya, kimesema chama cha wafanyakazi wa umma mjini Uingereza. Muungano wa wafanyakazi wa umma umetangaza kuchukua hatua za kisheria dhidi ya serikali kutokana na mwongozo uliotolewa wa watumishi kuhusu jinsi ya kutekeleza maamuzi ya kuondoa waomba hifadhi nchini humo. Muungano huo ukisema kwamba kufanya hivyo wanachama wake watakuwa wanavunja sheria za kimataifa. Mwanasheria wa FDA wanasema hatua hiyo ambayo ni kinyume cha sheria inahusisha matamshi ya umma katika ukiukaji wa wazi wa sheria za kimataifa. Wakili wa muungano huo amesema mahakama ya Uingereza imeweka wazi bila shaka yoyote kwamba hatua za muda kuzuia mpango wa serikali sio lazima. Safari ya kwanza ndege iliyopangwa kuwapeleka waomba hifadhi nchini Rwanda ilizuiliwa mwaka wa 2022 baada ya mahakama ya Ulaya ya haki ya kutoa amri ya muda, lakini sasa kwa mujibu wa sheria mpya iliyopitishwa na bunge hakuna mahakama inayoweza kuingilia mpango huo.